Alexander TV for professional update.
Obi waandaa sherehe pale kijijini kwa pale Bede. Nyago nafika tu kama napita, nitakuwa kama napita. Yes mkubwa, mimi nitapita tu. Mbuzi, nitapita tu. Obe Amerika, obe Afrika. Watu obe obe. Kwa hiyo kuna ngoma zimekaa kichwani kwa watu. Obi ukafanya Saida, kafilia wapi? Promotion haijafanyika. Ngoma ni mbaya. Nakaa kubaa wake. Naenda kwa Diki. Diki kafanya alifanya kweli? Hamna. Nacheka sana. Unajua hao ni wasanii ambao kwamba hata nikiwaika battle na Dogo Zuu. Interview tu, wafanye tu ma interview. Kafanya interview na Dogo Zuu, fanya interview na Emoda. Post. Au ufanye Emoda kajiposti vya Mbese, Dogo Zuu tu atakuwa tu unaongea. Watu wataangalia Dogo Zuu sana kuliko interview ya Emoda.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakanu, pande shapu pande chumo, ukistuka mfupa ona. Na today kwenye exclusive interview niko na mbuzi la mambuzi hapa, namzungumzia Nyagoman Beberu. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nakuja kupiga naye mastori mengi mengi. Kama ndo first time kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, tutakumetisha zaidi. Na kwaje brother?
Fresh.
Ile ile show gari.
La kibembe. Hey, muda wote.
Mbuzi.
Wewe mwenyewe unanijua mzee wangu.
Ndio, mambo mengine yakoje lakini?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, familia pia nasemaje kwa ujumla?
Familia majuzi kati tulikuwa na wagonjwa, Mama Junior, wengine walikuwa naumwa, shani hivyo hivyo kwa kikubwa tunamshukuru Mungu watu wazima sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Tuendelea maisha.
Ndio.
Yeah.
Kwa sasa hivi Mama Junior anaendeleaje?
Yuko poa kabisa.
Yuko poa. Sasa hivi ni mzima afya. Da, juzi kati hapo ulitustua mzee na posti zako, mara mama anaumwa kipenzi chako.
Yeah, alikuwa na hali mbaya sana, naelewa tena mzee wangu.
Ndio.
Unajua mimi mke wangu ndo maisha yangu.
Ndio.
Yaani mke wangu ndo familia yangu.
Ndio.
Yaani wake zangu mimi ndo familia yangu, ndo maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa inatakiwa ni wajali. Nisipowajali mimi hakuna atakayewajali mzee wangu.
Ndio.
Yeah.
Yeah, na vipi kwanza kuhusiana na kazi zako mpaka sasa hivi zinaendaje?
Kazi nadhani Kelembe iko YouTube sasa hivi watu wana enjoy.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu unajua ngoma za vibe kupata viewers kama zile huwaga ni vigumu, labda kwenye video.
Ndio.
Video ndo tunategemea kwamba hapa ndo tunakuja kuua.
Ndio.
Lakini Kelembe imekuwa tofauti sana na ngoma zangu zingine zote.
Ndio.
Ambazo nishawahi kuachia ambazo ni za vibe. Kwa hiyo kikubwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Kikubwa na tuko na challenge dancer.
Ndio.
Ukifanya challenge dance, ukidance vizuri tunakupa 50,000 ipo kwa sababu yao. Watu wa Kongo, watu wa Marekani, watu wa Nyarugusu, shilingi 50,000 kwa watu wa hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Dola 20,000, dola nafikiri dola 20 hamna.
20. Sitakuwa ni 20 ya Marekani.
Marekani nafikiri itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo kikubwa na mimi nataka tu watu, unajua watu wa Marekani wanaweza kuchukua eti $20 ndo nini? Bana unajua ni pesa kubwa kwangu mimi.
Ni pesa kubwa pia. Ndio.
Na hata kwao unajua kuiongeza hela nyingine ambako kuna hela zako zingine, kwa hiyo na yenyewe inaongeza idadi ya hela. Kwa hiyo kubwa wafanye tu challenge kwa upendo, kwa kumsupport Nyago.
Ndio.
Na wengine waendelee kufanya kwa sababu gani? Wengine ni upendo.
Wengine ni upendo.
Kikubwa tu mimi nataka tu unajua nichangie kidogo ambacho nachokipata kwenye kazi yangu na ndugu zangu. Sio kwamba eti nina hela sana nataka nijionyeshe, hamna.
Naam.
Ni kwamba nataka nichangie tu mafanikio yangu na watu wengine kwa sababu mimi napata hela mzee wangu.
Ndio.
Na wananifanya nipate hela ni wao. Kwa lazima tuchangie.
Ndio.
Kwa kikubwa nimewekea tu kishati kidogo tu, singeweza kuwapa watu.
Sio sana.
Bora niweke tu kishati kidogo Ni kudance tu wewe kariri tu pale kwenye twashishi na walo kibana ochi itoloka.
Eti kila mtu achukue, hamna uwezo. Wengine wote toroka.
Kwa kikubwa kisha kariri tu pale na dance vizuri anapata 50,000 mzee wangu.
Anapata zawadi yake.
Ya kabisa.
Ndio. Mpaka sasa hivi mapokezi ya kazi yako unaonaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kama nilivyorudilia hapo kama nimesema kwamba sikutegemea.
Ndio.
Watu wana enjoy sasa hivi kwenye K6.
K6.
Kwa ngoma vibe yote tu.
2 day, 2 day au 3 day?
Nafikiri hivi kwenye 4, yuko kwenye 4 sasa hivi.
2 day kuelekea 4 day.
Kwa 4 day.
Ndio.
Kwa kikubwa mapokezi mazuri.
Ndio.
Kikubwa namshukuru Mungu.
Ndio.
Sijawahi kufanya vile.
Mpaka ndio.
Yeah.
Haija kufanya vile.
Ngoma yangu wa vibe, ikiwa ngoma vibe sijawahi kufanya vile.
Yani haija kufanya vile.
Yeah.
Huwa zinaishia wapi? Kwenye ufuatiliaji?
Na ngoma vibe inaweza kaanza ikaishia kwenye 2, 3, ukija kuacha video sasa ndio inaonyesha ukubwa.
Ndio inakimbia.
Unajua ngoma za vibe watu wengi wanazipenda kuonekana kama vile unavyojinadi kwenye video, unavyoonyesha nini.
Lakini
Kwa naamini kwamba Kelembe imekuja kuwa tofauti na nadhani watu walinimix sana kwenye zile ngoma.
Ndio.
Unajua walikuwa na muda sana sasa.
Muda sasa tangu ikomba mabwe mpaka muda huu.
Toka ngoma mabwe siachi ngoma kama zile. Kwa hiyo kikubwa watu wakasha ni misi, nimeachia watu wana enjoy.
Ndio.
Na kama kuna wengine ambao wataachia wangeacha kabisa kwa sababu yale mangoma iwaga ni yangu.
Yale mangoma.
Mangoma kama yale ni ya kwangu.
Alafu pia kuna kaka coming soon chako cha sijui kiomboleshe vipi kuhusiana ile kazi?
Echomboleshe tunafungua mwakani, hatuwezi kumaliza ngoma zote mwaka huu mzee wangu.
Hatuwezi kumaliza mwaka, ndio.
Unajua Echomboleshe ni ngoma kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa tu na plan.
Hii tuipe muda kwa sababu Jomboleshe ni tofauti na Ekelembe. Sasa hizo ngoma inatakiwa tu tunazitofautisha.
Ndio.
Tusiwe tu tunachachia. Kwa hiyo uongozi wangu uko vizuri kwa kujaji kazi zangu.
Amna.
Kuna nyingine kazi ambayo inaitwa Bora Uzima mzee wangu.
Bora uzima.
Kazi kubwa sana nilikuwa nataka mimi niachie, lakini uongozi ukaniambia hamna. Hapo natakiwa tena kwanza uamshe watu.
Anza kwanza na Ekelembe.
Kama ilikuwepo haipo. Wale wananiambia hapo unatakiwa kwanza ulete ngoma la vibe.
Ilikuwa ipo. Ndio.
Sasa mangoma kama yale nikamcheki Spedi. Spedi akaniambia njoo mwanangu tukaliua.
Producer wako wa siku zote.
Ngoma ni kubwa, kwa kikubwa watu wana enjoy, tuendelea kufanya mambo makubwa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yeah, katika kauli yako ulisema kwamba waga ngoma nyingi za vibe huwa zinatembea slow sana, huwa zitembei kwa kufuatiliwa kwa haraka.
Sana. Ukiona ambayo inatembea kwa nguvu sana na ni audio. Unajua hapo kuna mpinzani na mpinzani. Yaani nimeamua kuachia siku moja ndio wanaanza kuangalia tuangalie huyu na huyu alifanya nini.
Lakini sasa ule
Lakini ikiwa tu kwamba mimi naachia sina mpinzani, mimi sasa hivi sina mpinzani brother. Sina mpinzani. Na sasa kama sina mpinzani, sasa vile ngoma za vile tunazifanya kwa sababu ni hivyo tu watu washatupenda kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na watu wanapenda tuwaburudishe sehemu zote. Unajua Minyago watu wengi wanapendaga vibe. Kwa hiyo kikubwa nikija vile ndio watu wanapenda.
Inakuwa unyama, ndio.
Ya, kwa hiyo lazima nione hapa ile laza, japokuwa tunatafuta huku mangoma ya kwenda duniani. Yale maekelembe sio mangoma duniani mzee wangu. Yale mangoma hapa kwetu.
Ya hapa hapa nyumbani hapa ndio.
Kwa hiyo tukitaka sasa tupate mambo ya duniani ndio tulikuwa tunatengeneza maana tuona nini mabora uzima, maekelembe, ma nini?
Bora uzima.
Ulisema nini hapa? Ichomboleshe, mangoma kama yale.
Kiomboleshe ndio.
Kwa hiyo ndo mangoma ya duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba ni ngoma za vibe waga haziendi, lakini namshukuru Mungu Ekelembe imeenda.
Ndio. Haziendi sana. Yeah. Lakini Ekelembe imeleta tofauti baada ya wewe kuiupload na imetembea vizuri. Labda mapokezi yake mpaka sasa hivi amekwambia nini? Kufuatana na attention ambayo mashabiki walikaa ready kusubiri kazi yako na baada ya wewe kuipost na ilitembea vizuri.
Unajua mimi nishaacha ule usanii wa kwamba nitoe coming soon nifanye vitu vingi, nishaacha.
Ushaacha.
Kwa wao watu yani mimi na post tu. Kienda fresh, isipoenda fresh. Unajua kuna muziki wetu ushabadilika, muziki unaenda unabadilika. Ukiona kitu kijaenda kijapendwa, kitu kienda kimependwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaelewa tukishaachia hichi kimependwa na tuko sehemu yetu ya kujaji kazi zetu ni TikTok.
Ndio.
Tukishaachia TikTok watu wakija wengi.
Challenge zikiwa za kutosha tu zinakwambia imepokelewa.
Zikiwa nyingi kazi imependwa. Kwa hiyo kikubwa haina tena ile tu uombe leo ndio wewe au coming soon yangu na vipo hivyo vitu. Kwa hiyo kubwa niseme tu Kelembe imefanya vizuri tofauti na ngoma zangu ambazo zilikuja hapo nyuma.
Inakuwa vipi?
Naamini video yake itafanya makubwa na niwaahidi tu video ni kubwa sana.
Ndio. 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 Yeah.
Video ni kubwa sana. Sijaishoot. Lakini video ni kubwa sana.
Video ni kubwa sana.
Yeah.
Ndio. Yeah, lakini juzi kati hapa nilikuona ulikuwa ukifanya challenge za kazi yako na pia ni zimepokelewa vizuri hata kule TikTok.
Yeah.
Yeah. Labda kuhusiana na swala la video mpaka sasa hivi umeishia wapi?
Swala la video naanza kushoot Jumamosi.
Jumamosi rasmi.
Yeah, ndo rasmi.
Zile zingine zilikuwa kwanza ni challenge.
Zile ni challenge tu brother, usitishwe pale unameweka vipanga.
Nikutana na wewe maeneo fulani hospitali kule unaupige.
Sasa kama challenge iko vile mzee wangu, unajua kama video itakuwa kubwa kuliko vile.
Ndio. Na mpaka umeamua kuwekeza dao kwa madensa.
Unaona tena tunawekeza hela. Ina maana kama watu tunawekeza hela sehemu zingine ina maana unajua kwamba video inakuja na maajabu yake. Kwa hiyo kikubwa mimi nataka tu niwaambie tu watu, Nyago wa muda ule ambao alikuwa anamuona sio sasa hivi.
Ndio. Sasa hivi. So ule kwamba mabwe huyu hapa ni wa Ekelembe.
Sasa hivi au sio kwa mama, huo ni Ekelembe mzee wangu.
Ndio. Baada
Ekelembe ni kitu ambacho kimeshindikana, yani upanga ambao watu hawatumii nyumbani. Alafu siku moja mkaja mwizi, kachomolewa lile panga. Ninavyomkata wewe mwizi mzee wangu ndio Ekelembe.
Ni majeruhi hizo.
Wewe muulize tu baba yako, ile Ekelembe ile upungushi ile Ekelembe. Kwa ndo sisi akina Nyago.
Ndio.
Kwa sisi ni vile uliona watu wameweka kelele nyingi nini ya. Chukua Nyago njoo.
Yeah.
Takuja hapa tunaongea. Sababu amini muziki bila sisi haupo mzee wangu.
Ndio.
Na ndio maana pale mwanzo nimeanza beo vile kirui ikishaga itakuwaje?
Kwanza tuzungumzie kuhusiana na hii kauli kwanza. Kuhusiana na ulisema pia Nyago Man akizima Mwabembe itakuwaje?
Itakuwaje? Kwa sababu unajua
Labda ilikuwa vipi kwanza mpaka ukaamua kutoa idea kama ile bana? Idea ulipataje mzee wangu?
mimi najionaga tu mwenyewe. Mimi na wasanii wengi ambao nishakuwa wafanya wawe maarufu hapa. Na wengine ndo maadui zangu. Kwa sasa kama mimi ambaye nawatoaga kwa sababu mpaka sasa hivi wamezima kwa sababu mimi siamuti. Sina tena ule ushindani na wao. Mimi nimejiachia na hawatajijua blaza, mimi simtaji tena mtu, sitaki tena kuwatagi watu hapa waje kupata majina kwa sababu yangu.
Wakina nani hao wameshazima tayari kwa?
Kwa hiyo mimi ninawatoa wasanii wengi sana.
Ushaongelea sana.
Kwa hiyo tunatakiwa tu tunaachia muda wao wanajizungumzia wenyewe. Kama tuchamba tuchambe.
Ndio.
Tushazoea. Kwa hiyo kubwa mimi nishatoa wengi.
Ndio.
Kwa hiyo nina muda sasa kujiita Ekelembe kwa sababu tulikuwa marafiki na wachawi, tulikuwa marafiki na wezi, wakashindwa kufanya chochote na walikuwa na sisi.
Na wezi. Walishindwa hadi kuwaibia na walikuwa ni wezi.
Mzee wangu alishindwa, mimi alishindwa hadi kuiba simu yangu tu, simu tu akashindwa kuiba. Je, maisha yangu ataweza?
Ilikuwa wapi? Walifelia wapi kuiba simu?
Si hapa hapa. Tatizo hawana mbinu. Unajua ukiwa mtu unataka kuiba kitu cha mtu kuwa na mbinu. Plani. Sasa unakuja kukuta vichwa vyetu sisi vimeoza. Mimi kichwa changu kimeoza mzee wangu.
Ndio.
Kwa hiyo tuliishi na wao wezi, wachawi, nini na nini, wengine wanakuja na chale mazoezini. Lakini sisi akina Nyago tuko hapa hapa mzee wangu.
Ndio.
Tunapambana.
Baada ya Ekelembe tutarajie nini kwa Nyago Man Beberu?
Ngoma ni nyingi sana. Mimi kikubwa siwezi kuwaahidi.
Ndio. Kiomboleshe pale mwanzoni unaacha nini? Itakuwa ni mwanzo wa mwaka.
Hiyo inakuwa sakiana nyake balombo cha eyomboleshe.
Kiomboleshe.
Abo kalola china shimobo chibwa dunga mawe. Mangoma hapo mengi sana. Tunaweza kutoa siri hapa watu watakuja kuumia.
Bado bora uzima pia natusubiri kule mwakani kule.
Mwakani mimi nitaachia ngoma nyingi sana kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye playlist yangu ya ngoma zangu na ngoma zaidi ya 10 ambazo ni za kwangu tu. Sina collab, sio nini, za kwangu tu.
Ndio.
Kuna pisi ya msela pale.
Ni kazi bado inaweza kutosha kumbe.
Unijue, nitakuja kuachia siri zote hapa mzee wangu. Kikubwa tu watu wasubirie, wanipe macho.
Ndio.
Unajua Mungu aliwazawadia Nyago.
Ndio.
Watu wa Nyarugusu Mungu aliwazawadia Nyago.
Na Wabembe pia wamezawadiwa mbuzi la Wabembe.
Na Wabembe. Lakini kwa nini nasema Nyarugusu? Mimi nimezaliwa Nyarugusu na napambania Nyarugusu.
Ndio. Ndio.
Na naamini tutafika mbali kwa sababu Nyarugusu tumependelewa vitu vingi. Kwenda Marekani ni sisi, vitu vingi ni sisi, kwa na mmempata Nyago tena sisi. Kwa kikubwa mimi niwaambie wawe najivunia sana mimi.
Ndio. Wao wanajivunia.
Yeah, hawana msanii mwingine wa kujivunia tofauti na kwangu mimi. Kwa sababu mimi hata nikitolewa hapa niende Kongo, wale watu wa Kongo watakuwa wanajivunia mimi.
Ndio.
Sababu ule mzigo wa Kongo ni dakika chache tu nakuwa maarufu kuliko hata huo huko. Mimi nikiingia kule tu unakuwa nguvu kuliko hata huo huko. Na ndio maana nawaambiaga nikifika Marekani, nikifika Marekani, nikifika Marekani,
Ukifika Marekani. Waambie kwanza waliopo Marekani wasikie ukifika Marekani.
nikifika Marekani, mzee wangu. Ha.
Kitawaka.
Pati picha. Mimi nitakuwa na wasanii. Kwanza nitaanza kuwaletea wasanii. Mimi kwanza nitakuwa kimya. Kwa nakula tu vitu tu hapo na naona tu watu ha wewe mbuzi ni aje? Shwari. Nija kuachia mabomu sasa.
Shwari.
Sasa ni wenu hawa. Sio mnasema amezima. Mtasikia tena anaanza kuimba huko. Nyie subirini Nyago afike kule.
Ndio.
Kwa kikubwa mimi niwape tu wanipe macho. Vitu ni vingi.
Ndio.
Mungu amewabariki kupata Nyago. Plani zipo kibao kichwani.
Umeahidi pia kazi ya Kelembe itakuwa kubwa sana.
Kelembe video itakuwa kubwa sana. Sana.
Ndio.
Sana tena sana. Ni video ambayo Nyago hajawahi kuifanya.
Tutarajie makubwa kwenye kazi. Ndio tutakaiona hiyo hapo.
Ambayo sijawahi kuifanya.
Ekelembe.
Alafu sito post, yani clip sito post clip hata moja. Yani nitakachokifanya mimi ni kuja kuacha tu video. Clip sito post, nitakuja tu kuacha video.
Watakaokata huko waziposti kwenye mitandao mingine waisha kuwa wao sasa.
Mimi nitashoot vitu vyangu ni private mdogo wangu, utaona.
Tunasema baada ya sasa kuachia kazi video watakaokata vyao.
Nikija hayo, yani mimi nitaachia tu kwanza video nafanya siku nzima sijaposti. Nitaipost tu YouTube, nakaa kimya. Na Instagram na sehemu zingine, WhatsApp sito post. Nakaa tu kama naangalia tu watu wana mimi nimekaa kimya.
Au utapost. Au utaipigia promo.
Kesho yake sasa ndo naanza promotion. Sasa nawaambia sasa ulizeni gharama hiyo video.
Tutakuja kuulizia tujue, tutakuja tukuulizia tujue gharama.
Kwa sasa ni wenu. Alafu mimi kitu ambacho hawajui, meneja ni mimi, muongozo wa kila kitu ni mimi.
Sasa hivi Nyago Man anajisimamia mwenyewe.
Blaza hujui. Mimi meneja wangu alikuwa meneja ile ashaondoka yuko Marekani.
Ulikuwa na El Boy de la Poto pale.
Kwa hiyo ndo alikuwa meneja wangu.
Ndio.
Sasa hivi na boy director yule ni mdogo wangu. Sasa hivi tu yule ni muongozo, ni kama director tu. Blaza leo fanya hichi, fanya hichi. Tu basi.
Ndio.
Na wasanii wangu hivyo na hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi sina yule tu kwamba huyu ndo bwana ndo anawekeza hela yake nini nafanya. Mimi natoa hela yangu mwenyewe. Najua kwamba hapa mimi nitawekeza kitu fulani.
Ndio.
Nitawekeza milioni 3 hapa. Basi.
Inakuwa ya.
Kwa hiyo kikubwa mimi nasema tu niwaambie tu ndugu zangu. Nyago wa zamani sio huyu.
So sasa hivi.
Kabisa.
Ndio.
Sasa hivi nina machupa mengi sana.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kabisa.
Na pia tuzungumzie kuhusiana na kundi lako la Kirui. Yeah, mpaka sasa hivi tunaona wasanii wako wanazidi kudrop kazi na kazi pia zinafanya vizuri, akiwepo Bob GM pamoja na Dogo Zuu. Wote wanafanya kazi vizuri na zinapokelewa kwa ukubwa hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Lakini mtu ambaye tumemwona kwa sasa hivi yupo kimya kwenye kundi la Kirui hapa namzungumzia Aiza Shine. Ni msanii ambaye kidogo naona yupo kimya baada ya zile EP, naona sasa hivi haja upload kazi yoyote ile. Labda kwa upande wa Aiza Shine imekuwa vipi mpaka sasa hivi hajaachia kazi yoyote?
Unajua mimi wasanii wa Kirui sipendagi kuwazungumzia kwa sababu kila mtu ana mikakati yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama msanii alikuja na akawa na mikakati yake, itatakiwa tumwache mikakati yake. Mimi nachotakiwa tu Bobo akinicheki, blaza mimi nina kazi nataka nifanye studio, nataka ushirikiano wako.
Ndio.
Nafika pale na kama kuna madini, unajua mimi kichwa changu kina madini sana. Kwa hiyo namwachia madini naondoka.
Na mambo mengi. Ndio.
Kwa sasa kama sijaona simu ya Aiza wala niambie nini, siwezi kujisumbua blaza mpaka nione simu yake au uongozi wako niambie wewe Aiza anatakiwa ingie studio.
Ndio.
Siwezi, ndo mambo yangu.
Ndio.
Lakini kwamba mimi siwezi kuweza kumzungumzia ya kabisa kwa sababu hata Janja Janja yupo pale, yupo pale.
Inakuwa sio hivyo. Janja Nesto pia ilikuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe mpaka uongozi wako ni cheki. Si alikuwa anaachia kazi Janja, mlikuwa mnaona yeye.
Tulikuwa tunaziona pia.
Kwa hiyo kama ulikuwa unaona uongozi ulikuwa na sasa hivi hatuwezi kumshirikisha Nyago, yani atafanya kama Janja.
Ndio.
Anafanya.
Anafanya.
Kwa hiyo wakinishirikisha mimi utaona Nyago huyo sasa kaja. Kwa hiyo ndo nilivyo.
Wengine wanaona labda ukimya wa Aiza Shine labda pengine imesababishwa na yeye kutoka Kirui. Labda iko vipi?
Mimi taarifa za Aiza kutoka Kirui sijanazo.
Hauna nazo. Ule ukimya, kuna watu labda wanaweza kuwa nahisi labda ukimya wako umetokana labda kwa sababu aishatoka.
Labda sasa labda wamfuate sasa Aiza muulize mwenyewe. Akisema yeye ametoka ndo yeye. Ila mimi sijajua kama Aiza ametoka Kirui.
Ndio. Ndio. Lakini vipi kuhusiana na afya kwa Madan?
Kwa upande wangu.
Tulifanya
Pilato yupo, wote si wanangu. Yaani unajua nini? Unajua Kirui Kirui inaweza kumsaini mtu, sio kama Nyago ndo amemsaini mtu.
Ndio. Mm.
Kirui ndo imemsaini mtu.
Mm.
Mimi nipo tu. Mimi mpaka Angerula si yupo.
Mm. Yaani wewe unaletewa tu wasanii wewe.
Yani mpaka mimi nakwambia tena kweli, mpaka Angerula yupo.
Ndio.
Lakini Angerula yupo lakini haongei na anafanya kazi na sisi tunaendelea kufanya kazi.
Mm. Kazi zinafanyika. Mm.
Kwa hiyo yule mtu ambaye amepata muda wa kuachia kazi yake anaachia.
Mm. Anachi.
Ambao ana muda ambao ni mzuri ambao anaachia kazi ni Bobo na Dogo Zuu.
Mm.
Na ndo wanaachia kazi sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa au wengine wakija kuachia tusiwatupe, ni wasanii wa Kirui.
Ndio. Mm. Ndio.
Yeah.
Wewe umeacha kilembe sasa hivi. Wenyewe nao suni wanadondosha.
Ina mimi nimeachia kilembe. Na wenyewe wakitaka kuachia wanaachia.
Au tutarajie makubwa kwa Kirui.
Lakini kikubwa ambaye nataka nimlete sasa hivi ni Shani.
Mm. Mm.
Shani anataka aje. Kwa hiyo Shani anataka aje.
Shani.
Kwa hiyo kikubwa watu watarajie siku yoyote kazi ya Shani itatoka.
Mm. Ndio.
Yeah.
Yeah, na pia labda tuzungumzie kuhusiana na hili hapa kwa upande wa Mbuzi la Mambuzi. Ya, sasa hivi umesema kwamba Shani Bebe Star unamrudisha kwenye game. Vipi amepanda level, ameingia kule kule kwenye Kiruibi Social au anajibeba peke yake?
Yeah, anarudi. Yeye uaga yupo Kirui.
Yupo Kirui.
So unaona mfumo ambao Shani alikuwa anautumika ndio sasa hivi wasanii wote wa Kirui wanaofanya.
Mm.
Wapo sehemu yoyote.
Ndio.
Kwa yani sehemu yoyote unapiga ndio alivyokuwaga Shani.
Wote wanaupiga. Mm. Ndio.
Kwa kikubwa wale wasanii wote tukamwa wote tu kama Shani.
Mm. Ndio.
Sababu Shani alikuwa Grand Music, alikuwa Tigers, alikuwa sehemu yoyote alikuwa yupo anatumika.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tena yuko kule kwenye ule msimu ambao Shani alikuwepo na ndio wote tumeenda kwenye kwa Shani. Sasa hivi Nyago anafanya kama Shani, sehemu yote anafanya kwa ndio tulivyokuwa.
Kwa Mm. Ndio.
Mpaka una imagine collab nyingi nimefanya mwaka.
Ndio.
Lakini zamani nilikuwa sifanyi collab za mimi peke yangu. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa nimebanwa na Grand Music.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi niko huru, nakuta nafanya kazi na watu wengine.
Na watu wengine wanapata ile nafasi, wanapata nafasi.
Sasa hivi tuna shoot hapa. Sasa hivi tuna shoot na msanii mwingine. Kwa hiyo kikubwa ndio vitu ambavyo vinafanyika.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa inatakiwa tu tunapatiana muda kufanya kazi.
Ndio. Mm.
Unajua kazi usipompa mwenzio muda inakuwa ni vigumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Shani naamini anakuja na nadhani ni kazi tu ni wadokeze watu.
Mm. Mm. Suni ana jambo lake.
Ni Shani na Bobo na Janja. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho kiko mle ndani.
Na janja. Mm.
Naamini watu wataenjoy na watapenda sana, yeah.
Ndio. Ya, kwa kumalizia labda tuzungumzie pia kuhusiana na ile hapa ambalo Obio alizungumza. Obio anasema mlizungumzia sana kazi yake na Saida kwamba haiwezi kwenda mbele. Ni kazi ambayo atakaa ndani na familia yake wakawa wanaisikiliza.
Nani alizungumzia?
Anakuambia kuna wasanii wa hapa nyumbani walizungumzia kwamba kazi yake na Saida Karoli atakaa ndani anisikilize na familia yake, ni kazi ambayo haitaenda popote. Lakini tulivyoenda kufanya exclusive interview alituambia kwamba kazi yake ya Saida ilivyotembea audio imetembea vizuri kuliko hata video za wasanii wa hapa nyumbani. Na moja kati ya wasanii ambao aliwazungumzia akiwepo pia Nyago Man. Labda kwa kufuatana na kauli ya Obio alichozungumza, labda una kipi ambacho unaweza kumwambia? Ya kwamba labda audio yake inakimbia zaidi kuliko hata video zako.
Unajua ngoja nicheke kidogo.
Mm. Mm.
Unajua mtu akiongea lazima aongee. Ila nitakachomwambia kwamba kwani hivi niimbie kwanza hiyo kazi wewe kama unaijua.
Mm.
Samahani kidogo niimbie tu kidogo.
Ye na Saida.
Ewe.
Ah, mimi wako. Labda Obio mwenyewe angekuja tuimbie.
Kumbe unajua sasa ngoja sasa mimi ngoma yangu ina siku kama tatu.
Mm.
Twashishi na baloki wana ochi.
Mm.
Haya imba kama hujui.
Ni kazi ambayo inafanya vizuri sasa hivi.
Iimbe kama uijui. Kwa kuna ngoma ambayo ipo mtaani na ngoma ipo mtaani iko YouTube.
Mm.
Kwa kama amenunua views utajuaje?
Mm. Hatujui.
Kama yeye amefanya vitu vyake hatujui.
Mm.
Na kuna kazi watu wanaweza kusikiliza umefanya nini, wakaiacha.
Mm. Ndio.
Wamenasikiliza Obio umefanya nini.
Mm.
Kwa usipate views na ukasema eti kwamba kazi imeenda mzee wangu.
Ndio.
Kazi ikienda ukienda sehemu yoyote inapigwa.
Mm.
Alafu mimi nawaambiaga mimi si deal na viewers, mimi natafuta hela wadogo zangu hawajui.
Mm.
Mimi nafanya kazi iende ifike mtaani.
Unafanya mziki wa pesa.
Mimi najua kazi yangu ikifika mtaani, wewe utakuja kufanya collab na mimi.
Mm. Mm.
Wewe utakuja kunitafuta, utafanya biashara na mimi.
Ndio.
Utafanya kwa sababu kazi yangu iko mtaani. Sasa kuna watu wanafanya kazi tu ili mradi tu afanye.
Ndio. Mm.
Unaona? Sasa kazi unakuta kazi inatuambia kwamba bana mimi na views 100,377.
Mm.
Sawa una hizo 300,000 na nini? Je, kazi ni kubwa kuliko Nyago?
Yes.
Na je, wewe msanii ambao una hizo viewers, wewe ni mkubwa kuliko Nyago?
Mm.
Ndio hizo ndio ubishi ambao nilikuwa naongea na Emoda tunachat.
Mm.
Oh, brother mimi ni mkubwa kuliko wewe.
Mm.
Na views nyingi kuliko wewe. Emoda, Emoda, Emoda. Wewe ambaye Emoda.
Mm.
Niliaga sana nikamwambia nimelia sana.
Tuliona posti siku hizo.
Nikalia nikasema nimelia sana. Emoda.
Mm.
Na wewe uko juu yangu. Kwa kikubwa mimi huwaga nacheka sana.
Mm.
Unajua hao ni wasanii ambao kwamba hata nikiwaika battle na Dogo Zuu.
Mm. Mm.
Interview tu wafanye tu ma interview.
Mm.
Kafanya interview na Dogo Zuu, fanya interview na Emoda.
Mm. Mm.
Post. Au ufanye Emoda kajiposti vya Mbese, Dogo Zuu tu atakuwa tu anaongea. Watu wataangalia Dogo Zuu sana kuliko interview ya Emoda.
Mm.
Sababu ana nguvu kuliko yeye.
Ndio.
Sasa usifikirie tu watu wananizungumzia mimi Emoda kwa sababu mimi ni wa kiume na nachana, basi mimi nina jina kuliko watu wengine.
Hapo aliwahi kuzungumzaga akasema kwamba Nyago unamkosea kumlinganisha wewe na msanii wako wa kike. Unamlinganisha na Dogo Zuu.
Ana tofauti na Dogo Zuu.
Mm.
Ana tofauti na Dogo Zuu.
Hana utofauti.
Ana tofauti.
Ah, utofauti labda katika kuimba.
Na nimepata bahati nimemzungumzia kwenye interview. Ana tofauti na Dogo Zuu.
Hana utofauti.
Yeah.
Labda turudi kwa Obio, turudi kwa Obio, turudi kwa Obio.
Lakini tusimame kwenye Obio, tusimame kwenye Obio.
Mm.
Kazi ya yeye na Saida Karoli, labda hivi tulivyozungumzia tu kuna watu wengine wataenda kuiangalia waisikilize, lakini tena watasikiliza hakuna chochote watakuja wamekishika. Hakuna chochote watakuja wamekishika.
Utakuja amekishika.
Ah, yule kama msanii wao kaimba nini?
Mm.
Unajua tu tunafanya kazi na tu tuna malengo.
Bembe tuzoe hatuwezi kukifikisha kwa kukurupuka. Ndio maana mimi na miaka zaidi ya 5 hapa nafanya muziki.
Nyumbani.
Sijawahi kufanya collaboration na msanii yoyote wa nje. Naangalia, je, naenda kufanya kazi itafika wapi?
Ndio.
Itanifikisha wapi? Hela ambayo nimewekeza je, itarudi? Unaona hizo swali, unaona haya maswali ambayo mimi nauaga najiuliza.
Ndio.
Ndio nakaa naangalia, Obio kafanya Saida, kafilia wapi? Promotion haijafanyika. Ngoma ni mbaya. Nakaa kubaa wake. Naenda kwa Diki. Diki kafanya, alifanya kweli? Hamna.
Ufanya naye kazi kubwa hapa Bembe.
Anasema kwa kazi ambazo alifanya nje, alifanya nje.
Wale kufanya hizo collaboration za nje hapo unazungumzia.
Naangalia alifanya, kweli ilifanyika, naona ni Yushu. Naangalia mwingine, mimi ndo nakaa wao na wanashindwa kuelewa kama wao wakifanya kule wananielimisha mimi. Kuna kitu fulani. Kwa sasa sisi tukifika sasa ule muda mimi sasa Nyago nasema bana hivi Nyago anaenda kufanya collaboration nje. Blaza. Blaza. Mtaumia sana. Mimi ni picha tu imetrend. Mimi ni picha tu nikipiga tu sehemu yoyote nikipiga tu picha na trend. Mimi nafanyaga nikitoka tu kambini blaza watu wanajua Nyago ametoka. Obi wasafiri. Alikuwa huko na Saida Karoli ulijua wewe. Wewe ulikuwa tu unaona tu anapost. Obi featuring Saida Karoli. Yeye mwenyewe ndo anajipost post. Sasa sisi kina Nyago tutakuwekea tu picha tu pale tumekaa tu. Tutaanza kuzungumza mwenyewe hiyo collab inakuja. Collab hiyo. Watu wanakufa.
Kazi inakuja hiyo.
Watu wanakufa. Kwa hiyo kikubwa mimi sitaki kuongea sana. Unajua mimi muda wangu wa kuwa naongea ulipitaga, lakini ndio maana hata interview sifanyagi kwa sababu nashindwa nitaongea nini. Madogo nishawapa elimu hawaelimiki.
Ya kuongea ni mengi.
Na hawaelimiki sasa unaongea lakini hawaelimiki.
Ndio.
Sasa kikubwa kwenye hiyo kazi yake ndugu yangu tusikudanganye. Kazi hamna kitu pale. Kweli kazi yako imetizama kuliko video zetu, lakini pale hamna kazi. Viewers utapata ila hakuna Viewers utapata.
Hakuna kazi.
Mimi ukiangalia kazi zangu mimi kuna wasanii wengi wananizidi viewers. Je, ni wakubwa kuliko mimi?
Wanafanya kazi pia na kazi zinaenda.
Je, ni wakubwa kuliko mimi? Je, ni wakubwa kuliko mimi? Sawa. Obi waandaa sherehe pale kijijini kwa pale Bede. Nyago nafika tu kama napita, nitakuwa kama napita. Yes mkubwa, mimi nitapita tu. Bosi, nitapita tu. Obe Amerika, obe Afrika. Watu obe mbona. Kwa hiyo kuna ngoma zimekaa kichwani kwa watu. Sasa na kuna ngoma za viewers.
Ndio.
Kwa hiyo watu waachie sisi ambao tunafanya kazi ambazo watu wanaziweka kichwani.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa hata follow anapata viewers, hiyo sio najidanganya. Hata follow anamtizama, lakini je, yupo mtaani? Mtaani hayupo tena mzee wangu. Amebaki lile jina aliwahi kuwa msanii wa Nyarugusu. Lakini jina hamna mzee wangu, aendelee tena kujitafuta. Kwa hiyo tu tusio tunajidanganya danganya.
Ndio.
Mimi nataka tu niwe naonesha. Kwenye ukweli tuongee ukweli.
Ndio.
Sisi tunatakiwa tu tunajaji muziki wetu wenyewe.
Ndio.
Hapa tuongee ukweli. Kirui imetuzidi sana. Tukubali tu Kirui imetuzidi sana.
Ndio.
Sababu nikija kutaja namba zangu hapa, wewe huwezi kushindana na namba zangu. Aweke ngoma ambayo niko kama kumbe. Ya Bobu tu JM, aweke ngoma hapa.
Tuone.
Aweke. Sana atasema maadui aiweke sasa na kumbe. Aiweke. Ine na chimina, ine na chimina aiweke.
Zote ni kazi kubwa ambazo zimefanya vizuri hapa.
Aweke sasa kumbe, aweke sasa na kumbe. Au ndo angalia ukubwa wa ngoma. Kasimama dogo wewe mwenyewe. Alafu jua kwamba ndo ngoma ya Bobu ambayo imemtoa Bobu. Sasa niambie ngoma ambayo ana Obi ambayo imemtoa kama sio collab. Alafu anakaa kila siku interview. Unajua nyinyi ndio mmemkuza nyinyi. Mnafanya interview nyingi sana na yeye. Yaani mtu anafanya interview kuliko kazi zake. Aniambie Bobu ashafanya interview na wewe. Mbona watu wanamjua na hajafanya interview?
Ndio. Ni kweli.
Kwa sisi tunazungumzia vitu vingi. Obi bado msanii mchanga sana sana tu. Sema mimi ule ni binamu yangu. Kwa nataka kuwa namuongelea ili apate hata jina kidogo. Mimi namsikiliaga huruma, nawekeza sana lakini jina hamna. Kwa hiyo kubwa napenda kumzungumzia hata mashabiki zangu kidogo wamjue.
Jina hamna, ndio. Wamjue, ndio. Ya, kwa kumalizia neno tele la mwisho la kuambia mashabiki wa Kirui, pia mashabiki wa Mbuzi la Mambuzi, hapa namzungumzia Bwana Ekelembe. Na pia neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia mdau.
Mimi cha kuambia tu, ukija kwenye kuchamba kama nilivyochamba kwenye interview, nitachamba sana.
Ndio.
Ukija kwenye kuongea fact nitaongea fact.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa mimi ninachowaomba tu mashabiki zetu. Mwe mnawasikilia huruma, mwe mnakariri ngoma zao ambao sio hata nzuri, mwasaidie tu. Unajua wasanii wetu wanafanya lakini hawafanyi kwenye ubora kufanya.
Ndio.
Muziki ushabadilika, nawaambia tu kila siku, muziki ushabadilika.
Ndio.
Muziki hauko tena ufanye ujinga, muziki unatakiwa uimbe.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu muziki ni plan. Na plan ukiona zimeshafeli badilika, fuata kule muziki ambao upo.
Ndio.
Sasa na sisi Nyago ukiona muziki umebadilika, yani upepo ukibadilika sisi tuko kule.
Mko popote mpo.
Ukienda huko tupo huko. Kwa hiyo kikubwa popote tupo.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa hatujui sana lakini tunalazimisha kujua.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba tu tuendelee kupambana. Na kingine wasio nashika kauli zangu. Unajua mimi na kauli chafu sana. Sija kapagawa, jamaa waga tutusi sana huyu jamaa tumpende. Ndo nilivyo, ukinichanganya na kuchanganya. Ukijichanganya na kuchanganya, ukiweka vizuri kwenye ukweli nakwambia ukweli tu yani.
Kwenye ukweli unabidi umwambie ukweli tu.
Kwa hiyo kikubwa mimi nawapenda sana.
Ndio.
Na cha kuambia tu video inakuja Jumamosi inayokuja, na kingine watu mjiandae, najua mnajua kwenye platform zangu zote nimeweka challenge ya Kelembe ipo. Kuna 50,000.
Kuna $20. Kuna 50,000 ya Kongo. Kwa hiyo mtu wa Kongo, mtu wa sehemu yoyote ambayo Nyago yupo, ambao anajua kwamba wakala wangu yupo, hela inakufikia.
Afanyie kazi challenge tu. Ndio.
Kwa hiyo kubwa mimi nataka tu watu mjiandae, sio kwamba tuna vitu vingi, lakini tunataka tu tuweke tu challenge, watu mfanye ma challenge dancing zile na nyinyi mnachangamka kidogo.
Ndio.
Na kikubwa mashabiki wa Alexander TV mimi nawapenda sana.
Ndio.
Mimi ni mbuzi na siku kibao sikuwa sionekani.
Ndio.
Unajua mimi nina mikakati mingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda sionekani sana kwenye ma TV kwa sababu na mambo mengi.
Mambo mengi ndio. Ila nafasi ikipatikana kama hivi tunapiga mastori.
Kwa hiyo kubwa na kwa hiyo kikubwa mimi nawapenda sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunawapenda sana mashabiki na tunawapenda sana sisi kama wasanii wa Kirubi Soshi. Yeah.
Ndio, yeah, big up sana kaka. Au vipi?
Asante mzee wangu.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakani upande shabu upande chuma ukisuka mfupa ona. Na leo nilikuwa na mbuzi la Kibembe au vipi? Leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na mbuzi la Kibembe. Hii hapa Alexander TV Online, kando first time kuzungukia hapo, fanya kama subscribe, like na comment. Utakuwa umetisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na director Zeg na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.